Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mkoa wa Ruvuma imeunga mkono tamko la UVCCM Taifa la kuitaka serikali kupitia wizara inayohusika kuufungia mtandao wa X, zamani Twitter, kwa kitendo chake cha kukiuka mila, desturi na tamaduni za Kitanzania. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano wa CCM mkoa wa Ruvuma, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana mkoani Ruvuma Kelvin Chale alikuwa na haya ya kusema.
Wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, leo hii nimewaita hapa kwa dhumuni moja, kuungana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, ndugu Mohamed Ali Mohamed Kawaida. Hivi karibuni mtandao wa X almaarufu zamani ulikuwa unaitwa Twitter umechapisha tangazo la kuruhusu maudhui ya picha za ngono kwenye mtandao huo. Kama ilivyo ada, vijana wengi wa Kitanzania wanatumia mitandao hii kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali, wengine kujipatia kipato. Na kwa takwimu za nchi yetu, vijana ni wapo wengi sana. Kwa hiyo mtandao huu ulivyoruhusu machapisho ya picha za ngono, maana yake inaenda kutuharibia vijana wengi sana wa Kitanzania. Na kama mnavyojua, kwa sasa tunapambana na mmomonyoko wa maadili ndani ya nchi yetu. Vijana wengi wanaharibika wakishiriki mapenzi ya jinsia moja, almaarufu kwa ushoga na usagaji. Kwa hiyo kupitia Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, tunaungana na mwenyekiti wetu kuiomba na kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuufungia mtandao huu wa X almaarufu Twitter, kwa sababu unazidi kutuletea mmomonyoko wa maadili ndani ya nchi yetu, lakini pia unahamasisha mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho hakiendani na tamaduni na maadili ya nchi yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo niliwaita waandishi ili tushirikiane kwa pamoja kupaza sauti ili nchi iweze kujua sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, lakini pamoja na mkoa wa Ruvuma, tunakemea jambo hili na tunaiomba serikali ichukue hatua kwa haraka kuweza kufungia mtandao huu kabla hujatuharibia vijana wetu ambao tunategemea ndio taifa la leo na kesho. Wa Tanzania, asanteni sana kwa kunisikiliza.